Speaker, mimi kwa majina naitwa Oriet Bin, natoka Siaya County. Mr. Speaker, ni kitu ya aibu sana. Nasikia majamii yetu kutoka Luo land wanasema ya kwamba Ruto bila break. Na Mr. Speaker, ukiangalia hao watu wamechanganyikiwa. Hakuna venye unaweza sema Ruto bila break na kusema kweli maisha yako ni mbaya. Unahangaika. Ukiangalia saa hii SHA haifanyi kazi. Haifanyi, watu wanagoma, watu wanaenda hospitali watibiwi. Wewe unasema eti mnataka kulipisha ama umfanye watu wa mountain wasikie uchungu. Nataka kuambia kitu moja mjue. Hao watu wa mountain ndio wameshikilia uchumi ya Kenya. Hao watu ndio mkitoka hapa saa hii usiku mtaingia kwa nyumba zao. Hao watu ndio ukitoka hapa unaenda kupata bibi yako amepiga mrenda. Hao watu ndio wanauza. Hao watu wanawaletea cabbage mnapika. Nyinyi mko na nini? Hakuna. Kizungu mingi, kunyoa kipara, pesa kuna, na then unatusi Kikuyu. Nataka kusema hivi. Mimi unichukie, unipende, usinitake, nitasimama kusema ya kwamba Ruto must go. Mimi sitaki Ruto. Sitaki Ruto. Nataka kusema mavijana, tuache kupotea. Tuache kupotea. Saa hii unaongea hapa. Kuna sister yako, kuna kazini yako, kuna Mkenya ako Gulf, ako wapi? Hao watu wanauliwa usiku na mchana kwa sababu walienda nje kutafuta kazi wakakosa kupata kazi. So bana, usiku nipe time, wewe nipe time. Nipe time, ne mia time. So Mr. Speaker, nashangaa sana mavijana sana. Wewe unasema Ruto 10, lakini ukiangalia maisha ni ngumu. Ruto amekalia uchumi ya Kenya. Saa hii ukitoka hapa Didoni unapata mtu ametoka kazi, lakini ukiangalia sura ya huyu mtu, huyo mtu amekasirika. Huwezi hata salimia huyo mtu. Kwa sababu gani? Amekatwa payslip hadi akabaki na zero. So tukipiga siasa hapa, tupige siasa safi na tupige siasa ya msimamo. Kama wewe ni mtu opposition, piga opposition safi. Kama una support serikali, support serikali na points. Usitukujie hapa ya kwamba eti Ruto anafanya kazi, kazi ziko Kenya na watu wetu wanatoka wanaenda Gulf, wanaenda wapi, wanauliwa huko, cold blooded, wanakufa. So Wakenya mwache kudanganya. Mimi nitasupport mtu tu mwenye anasaidia Wakenya. Lakini mambo ya Ruto, Ruto, mavijana wetu wanakufa juu ya Ruto, wasichana wetu wanakatwa na mapanga juu ya Ruto. Then wewe unakuja hapa unasema eti Ruto 10 tena. Use your common sense. Hata huko nyumbani, kule nyumbani wa mama, washosho wanakufa. SHA haifanyi kazi. Mtu anakufa na kansa. Wawezi leta mashini zenye zinatengeneza zinapima kansa, Mr. Speaker. Then wewe unakuja unasema Ruto 10. Baba, kama hujafanya kazi 2027 unaenda nyumbani. Purely 100%. Asante.